Mpendwa, nikukaribishe katika baraka ya neno la Mungu. Na katika siku ya leo tunakwenda kuwa na somo linalosema baraka 12 za mfuasi wa Kristo, za mtoto wa Mungu, baraka 12 za mtu anayemwamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wake. Na leo tutaangalia sehemu ya kwanza. Moja ya jambo ambalo linaweza likakusikitisha ukifanikiwa kuingia mbinguni ni pale ambapo Mungu atakuonyesha harakati zako za kuhitaji kuingia katika nchi mpya na mbingu mpya, huku ukiwa umesahau vingi ambavyo Mungu amevitoa bure kwa mtu avipate akiwa hapa duniani. Hujanielewa vizuri. Hii kitu nayoizungumza, hii wazo hili lilimsumbua sana mtu mmoja aitwa Petro, Simoni Petro. Siku moja Simoni Petro akamuuliza Yesu, hivi Bwana, tumeacha mambo yote, tumefuata haya mambo yako haya ya Mungu, ya Injili, tutapata nini? Jibu la Yesu linatupa scope au uzio wa manufaa ya kuamua kutembea na Mungu. Yesu akamwambia, utapata mara 100 hapa duniani, ndugu, jamaa, marafiki na vitu vingi tu vya duniani, na zaidi ya hayo uzima wa milele. Wakati natafakari hii kitu, Bwana akanirudisha katika mambo makubwa mawili, ambayo haya mambo makubwa mawili ukiyaelewa yatakuwa ndio mlango au daraja au jiwe la kukanyagia, stepping stone, kuingia upande wa baraka sita za leo. Jambo la kwanza ni kitabu cha Warumi 15 mstari wa 4. Anatuambia hivi, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa kwa ajili yetu, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Jambo hili linakuwaje daraja na kuwa mlango? Anamaanisha wakati anaandika hapa hakukuwa na agano jipya, kulikuwa na agano la kale. Kwa anamaanisha ya kwamba yote yaliyoandikwa katika agano la kale yaliandikwa kwa ajili yako na mimi, ili kwa saburi au uvumilivu, kwa na faraja ya maandiko tupate kuwa na matumaini. Kwa hiyo chochote unachokisoma agano la kale ni cha kwako. Kama ni kibaya, ili usikirudie. Kama ni kizuri, ili ukifanye. Kama ni baraka, ili ziwe za kwako. Kwa msingi huu tulioujenga, maana maandiko yanasema mtu akisema aseme sawasawa na mausia ya Bwana. Mtu akihutubu au akitoa hotuba ya mambo ya Mungu, akiprofesai, akitoa unabii, kutoa vitu vya kimungu, anasema afanye hivyo sawasawa na nguvu za Mungu alizojaliwa. Ndicho nachokifanya hapa. Kwa hiyo tunakwenda kudadavua mambo machache sita ya kwanza kutoka katika kitabu cha 33 Kumbukumbu la Torati, mambo yaliyoandikwa kwa ajili yangu. Kuna faraja gani ndani yake? Kuna tumaini gani ndani yake? Baraka sita za watoto wa Yakobo. Sasa unajiuliza, mimi ninakuwaje baraka na ninahusikaje na baraka za watoto wa Yakobo? Hilo swali linajibiwa na mlango wa kwanza tuliofungua 15:4 Warumi. Yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa kwa ajili yako. Yote yaliyoandikwa kuhusu Yakobo, sijui nani nani aliyobarikiwa ni za kwako. Lakini swali hilo wewe unahusikaje linafungua mlango wa pili, 3:29, 3:29 Wagalatia. Na kama ninyi ni wa Kristo, sikiliza hapa, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu Na warithi sawasawa na ahadi. 3:29 Wagalatia. Kama wewe ni Mkristo, kama wewe unaamini Yesu ni Mungu alikuja akafa duniani kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu, kama unaamini katika uweza ulioko ndani ya damu ya Yesu, wewe ni mzao wa Ibrahimu, wewe ni mtoto wa Yakobo, wewe ni mrithi wa ahadi zote za Mungu. Na kila alichoahidiwa Ibrahimu, watoto wake, wajukuu wake, ni cha kwako, ni cha kwako. Sasa kikubwa alichoahidiwa Ibrahimu ni uzima wa milele, kwa sababu anasema alikaa katika hema iliyojengwa na mikono ya kibinadamu, akiutazamia mji ambao misingi yake haijajengwa na mikono ya kibinadamu. Kwa ahadi kubwa ni ya uzima wa milele na katika ile nchi mpya na mbingu mpya. Hiyo ya kwako naijua vizuri, tunajua lazima tutaingia mbinguni kwa neema ya Mungu. Lakini ahadi nyingine ya pili ni baraka za uzao wa Ibrahimu wakiwa hapa duniani. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33. Wakati Musa anaelekea kufa mlimani Pisga, Mungu alimchukua akaenda akamuua kidogo ili baadaye ajamfufue amchukue. Akawaita watoto wa Israeli, wajukuu wa Isaka, vitukuu vya Ibrahimu, warithi wa ahadi za Mungu, akawatamkia baraka kila mmoja kwa kabila lake. Kwa milango hii miwili unapata uhalali wa kuzichukua kabisa ahadi zote moja. Tunapoanza na mmoja baada ya mwingine, toa jina lake, weka jina lako. Toa fikra za Kiyahudi, fikra za safari jangwani, weka za kwako. Toa safari yao, weka safari yako. Alafu anza kuzichukua na kuzipokea na kuamini Mungu ameziandika kwa ajili yako na watoto wako. Musa akawaita wana wa Israeli kwa makundi na makabila yao. Yako makabila 12, lakini baraka zikatolewa 11. Hili kabila moja haijulikani kwa nini alikutajwa, lakini moja ya sababu ya wataalamu wa maandiko wanasema ilikuwa ni kabila la Yuda lilimfyonza huyu akaunganishwa akawa ni kama ni kabila moja. Akawa kama ni kabila moja. Lakini haituzuii kuchukua baraka zake. Utamuona katika somo la sehemu ya pili kuna vitu vyake vizuri vya kuchukua. Sasa baraka ya kwanza ambayo nataka Bwana akufanyie, Bwana akutendee katika siku ya leo ya maombi, ambayo hizi ni za hapa duniani, mbinguni kule tunazo, ni baraka ya mtoto wa Ibrahimu anaitwa Reuben. Sasa toa Reuben, ingia wewe, halafu zitake kwa Bwana. Ni baraka ya maisha marefu. Baraka ya maisha marefu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 na mstari wa 6. Rubeni na aishi wala asife. Haleluya. Rubeni na aishi wala asife. Toa Rubeni, weka jina lako, maana iliandikwa kwa ajili yako na watoto wako na mke wako na mume wako na familia yako na mama yako na wazazi wako. Mzazi wangu na aishi wala asife. Juma na aishi, kama unaitwa Musa, Musa na aishi wala asife. Watu wake wasiwe wachache. Baraka ya uzima wa milele, baraka ya maisha. Mungu anapokubariki maisha ni pana kuliko unavyofikiria. Bwana akikuahidi maisha marefu, maisha marefu ya Mungu yanaenda hadi nyuma ya kaburi, nyuma ya kaburi. Kifo cha hapa duniani sio ukomo wa baraka za Mungu kwenye maisha ya mcha Mungu. Kifo cha hapa duniani ni usingizi mtamu mzuri ambao hujitambui kabisa, lakini siku itafika Yesu atakufufua, na akiisha kukufufua unapata raha ya kuishi Milele na milele. Huu ndio uzima wa milele, uhakika wa kuwa hai milele na milele, licha ya hatari ya kakifo haka kadogo ka hapa duniani. Sasa hii baraka ambayo umetabiriwa wewe kupitia Reuben ni ya ulinzi dhidi ya mauti ya mapema. Kuna vitu huwa vinakufa mapema kwenye maisha yako. Ndoto, una ndoto, una njozi ambazo unatamani Mungu akutendee mambo makubwa kwenye maisha yako. Umeziandika, amesema Habakuki anaandika, sema iandike njozi yako kama karatasi, kwenye karatasi aisomaye apate kuisoma kama maji. Umeandika, lakini kila unachokianza kinakufa mapema. Kinakufa mapema. Hali ya mauti inakivaa na kinakufa. Leo nataka nikutangazie kwa mamlaka ya neno la Mungu 33:6 Kumbukumbu la Torati, uishi na uwe na uhai wako, njozi zako na ziishi na ziwe hai, afya yako na iishi na iwe hai, biashara zako na ziishi na ziwe hai, uhai wako wa kiroho udumu na uwe hai milele na milele. Kifo ni kuhakikishie, kifo hakina mamlaka juu ya mtu anayeishi chini ya mamlaka ya damu ya Yesu. Kifo, usingizi wa mauti wa sasa wa mpito, hauna mamlaka juu ya yeyote anayeishi katika tumaini la damu ya Yesu. Aniaminie mimi anao uzima wa milele. Yesu anakuhakikishia amevuka kutoka mauti na kuingia uzimani. Yeyote aliyenipa Baba sitamtupa nje kamwe. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu nitamfufua siku ya mwisho. Ninakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana akupe uhai wako, akupe maisha marefu sawa sawa na baraka hii ya Reuben. Lakini Mungu akupe uwezo wa kuishi maisha marefu ya utumishi wa kumtumikia, hata ubaki nafasi ya kutangaza matendo yake makuu kwenye maisha yako. Bwana azipe njozi zako maisha marefu. Bwana aupe uhai wako maisha marefu. Lakini Bwana akupe maisha marefu. 21 Zaburi 4 anasema alikuomba uhai ukampa, muda mrefu wa siku nyingi, milele na milele, milele na milele. Nami nakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana akupe uhai, akupe muda mrefu wa kuishi. Bwana ayape mawazo na njozi zako uhai mrefu. Bwana aipe ndoa yako uhai mrefu, afya yako idumu muda mrefu. Lakini anasema si muda tu mrefu, milele na milele, milele na milele. Bwana akupe baraka ya uhai na kuishi milele na milele, sawa sawa na ahadi ya mtoto wa Ibrahimu, mjukuu wa Ibrahimu, kitukuu wa Ibrahimu, na wewe umelinganishwa na uzao wa Ibrahimu. Baraka ya pili ni baraka ya Yuda. Mtoto anaitwa Yuda. Musa akatangaza watu wa Yuda wote muje hapa. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 7. Bwana aisikie sauti ya Yuda. Bwana aisikie sauti ya Yuda, umlete kwa watu wake, mikono yake na imtoshe, nawe uwe msaada juu ya adui zake. Nawe uwe msaada juu ya adui zake. Hii inaitwa ni baraka ya msaada dhidi ya maadui. Bado Mungu anatoa msaada kwa wanaopitia janga la maadui. Wako watu wamekuwa ni maadui wako, adui wa familia yako, adui wa kazi yako, adui wa uchamungu wako, adui wa utumishi wako. Na ulifanya kosa baya sana kupigana na kupingana na kujibishana na watu wa namna hii. Maandiko hayasemi hivyo.
Maandiko yanasema wabarikini wanaowaudhi. Kwa nini? Kwa sababu anasema Bwana anawapigania wale wanaomtumainia. Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika milele daima. Ngoja nikwambie, ukiamua kupigana na yeyote aliye kinyume na wewe, wewe umeamua kujifanya Mungu na umemtoa Mungu kwenye uzio wa maisha yako. Katika siku ya leo ninakutangazia baraka ya Yuda, baraka ya kunyamaza ili Mungu apigane na wale walio kinyume nawe. Lakini anasema uwe msaada wa wenye maadui. Kuna watu wanapitia uadui, kuna watu wanateswa kwa sababu ya uadui. Bwana akufanye wewe kuwa msaada kwa watu wa namna hiyo. Maombi yako utakapowaombea, Mungu ayajibu. Sadaka zako utakazozitoa, msaada wako utakaotoa, Mungu awajibu. Mungu akufanye kuwa specialist wa kuwasaidia watu wanaopitia uadui mkubwa wa kiroho, uadui mkubwa wa kimwili, nawe uone baraka za Bwana. Sasa Mungu anapokuwa msaada kwa maadui zako, yeye mwenyewe ananunua kesi zako. Alafu yeye anakuwa ni backup kwa kila mshale unaorushwa juu yako. Ayubu huyu amcha Mungu bure, umemzingira na ukigo. Malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wamchao na kuwalinda. Hivi vitu hivi vyote viwe vya kwako kwa jina la Yesu. Viwe vya ndoa yako kwa jina la Yesu. Viwe kwa watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni vya kwako vyote hivi, sio vya Yuda tu. Maadui zako hawapigani na wewe, wanapigana na Mungu aliyekubeba. Na kukumbusha tu, Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Unapovaa uhusika wa Uyuda wa Yuda ile mtoto wa Ibrahimu, mtoto wa Yakobo, kwamba mimi nazichukua hizi baraka za kushinda dhidi ya hivi adui hivi vijamaa jamaa hivi. Nataka nikuhakikishie mtoto wa Mungu ya kwamba nini kitatokea kwako. Ufunuo 5 anasema akaangalia nani mwenye uwezo wa kufungua mihuri ile. Alipoangalia hakuona yoyote. Malaika na viumbe wa mbinguni wakasema, akalia sana kwa sababu ile mihuri ilikuwa ni ya hatima ya mwanadamu, hatima ya mwanadamu. Anasema tazama simba wa kabila la Yuda alichinjwa, mwana kondoo aliyechinjwa. Mtazame huyu bwana huyu amekufa na kufufuka ili apate kuzifungua mihuri hii. Heshima, utukufu, mamlaka, ukuu, enzi na madaraka vina yeye milele na milele. Mwenye uwezo wa kufungua vifungo vilivyoletwa na maadui wako wa kiroho na wa kimwili na wa kiukoo ni simba wa kabila la Yuda. Chukua hii baraka, hii ni ya kwako. Mwambie Bwana, mimi nimeamua kuichukua hii baraka ya simba wa kabila la Yuda. Tangaza, tangaza kwenye maisha yako. Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo Bwana wangu, anasimama na kupigana na kila aliye kinyume na mimi, kila aliyeleta uadui anapigwa na Yesu kwa jina la Yesu, anaokolewa huko huko. Yaani Bwana anashughulika na maadui wangu. Jitangazie kwamba Yesu wangu anashughulika na maadui wangu. Mimi sina huo muda. Muda wangu ni wa kumtumikia Mungu. Nina muda wa kuandaa maono, nina muda wa kuexecute, kuyaweka maono katika vitendaji, kutenda kwa haraka, lakini sina muda wa kushughulika na maadui. Ni Mungu wangu anapigana na maadui wa ndoa yangu. Jitangazie, Mungu wangu anapigana na maadui wa kazi zangu, maadui wa kiroho wangu, wakiwemo majini, mashetani, mapepo, wanadamu wa kila namna. Mungu afanye hivyo kwako. Tatu ni baraka ya huduma na mali. Baraka ya huduma na mali. Hii ni baraka ya Lawi. Sasa ile Lawi ni mtu mzito kidogo kwenye maandiko matakatifu. Ni mtumishi wa Mungu. Ukisikia Lawi kwenye maandiko matakatifu ni wale jamaa waliotengwa kwa watumishi wa Mungu. Mtu yeyote ambaye atayatoa maisha yake kuyageuza kuwa ni utumishi wa Mungu, Iwe ni biashara yake ni utumishi wa Mungu, iwe ni ofisi yake ni utumishi wa Mungu, iwe ni ile kujitoa 100% kwenye utumishi wa Mungu kama walivyo wachungaji na wainjilisti na watu wa namna hiyo, ambao hana chochote cha kufanya, ni kazi ya Mungu. Lakini yeyote atakayegeuza chochote anachokifanya kuwa ni utumishi wa Mungu, unapokea baraka hii ya Lawi. Kwa sababu hata hivyo katika Lawi ndo kuna wale makuhani, na Biblia inasema ninyi ni ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, walioitwa kuweza kutangaza fadhili zake. Kwa hiyo vitu vinakuwa ni vya kwako kwa jina la Yesu. Na Lawi inasemaje? 3:11 anasema e Bwana, Kumbukumbu la Torati 3:11 anasema e Bwana, ubariki mali zake na uitakabari kazi ya mikono yake, wapige viuno wanaoinuka juu yake. Hao tumewasema pale mwanzo. Na hao wanaomchukia wasiinuke tena, na hao wanaomchukia wasiinuke tena, na hao wanaokuchukia wasiinuke tena. Mungu akubariki baraka za Lawi, baraka za kuishi maisha ya kiutumishi. Mtumishi wa Mungu sio mchungaji peke yake. Huu ni ubinafsi na udogojeshwaji wa kazi ya Mungu. Mtumishi wa Mungu ni mtu aliyempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wake na kutembea katika takwa la Yesu. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe na kila taifa. Kwa maana yake chochote unachokifanya kwako ni umekilinki na utumishi wa Mungu. Unapokea baraka ya Lawi. Hii ni baraka ya kubarikiwa mali zako. Kama watumishi walikuwa na mali, hata wewe unaweza kuwa na mali tu, lakini mali zisizobarikiwa ni laana. Mali zisizobarikiwa zinaleta huzuni. Biblia inasema baraka za Bwana hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Kuna kahuzuni kidogo kwenye utafutaji wako. Kuna kahuzuni kidogo kwenye mali zako. Kuna wakati kuna kahuzuni fulani kanakuja, ni kwa sababu umetenga uchamungu wako na vipato vyako. Ni kwa sababu umetenga uchamungu wako na miradi na mali zako. Watu wanaobarikiwa baraka hii ya Lawi ni wale ambao wanaamini chochote walichonacho kipo chini ya mamlaka ya Mungu. Ndiye ambaye amekizidisha na ndiye atakizidisha zaidi. Katika hivyo vinatakiwa viwe baraka kwa Mungu aliyetoa. Kwa watu wengine ambao bado hawajamjua huyu Mungu, lakini kazi za mikono. Bwana abariki mali zako. Bwana abariki chochote ambacho unatia mkono wako. Kama ni kalamu ndio ambayo inakuingizia baraka, Bwana abariki mkono huo unaoshika hiyo kalamu. Kama ni akili, ni uwezo, ni kufikiri na kuweka katika utekelezaji, Bwana aachilie baraka. Sasa baraka ya Lawi ni baraka ya kuleta massive productivity, uzalishaji mkubwa kwa nguvu kidogo, kwa sababu Bwana atakupa usmati wa kiakili wa kufanya mambo makubwa kwa nguvu kidogo. Hiyo tunasema quantum leap, unaleta matokeo makubwa kwa nguvu kidogo, kwa sababu hizo nguvu zako, hata hivyo Biblia inasema nguvu zako ni chache. Hizo nguvu zako hizo umezielekeza mahali ambapo panatoa matokeo. Haufanyi energy dispersion, hauzisambazi kila sehemu, kila jambo, kila kitu humo. Unadili na vile vitu vichache ambavyo Mungu amekuwekea, ambapo matokeo yake yanakuwa ni makubwa kweli kweli. Sasa jitangazie, jitamkie, Baba, kila ninachokigusa kimebarikiwa. Mwambie Mungu, mimi na baraka za Lawi. Jitangazie, waambie watoto wako, watoto, sisi tuna baraka za Lawi, baraka za kubarikiwa mikono, baraka za kubarikiwa kazi ya mikono, baraka za mali kwa jina la Yesu. Jitangazie Yesu na kushukuru, kwa maana kila anachogusa kimefanikiwa, kila anachogusa kimebarikiwa, kila anachogusa kinastawi na kuleta faida kwa Mungu, kinaleta faida kwa Mungu. Chochote nilicho nacho kinaleta faida kwa Mungu. Jitangazie haya mambo na utauona mkono wa Mungu. Baraka ya nne ni baraka ya Benjamin. Nimekwambia mtoe Benjamin, ingia wewe. Ito baraka ya usalama, mpendwa wa Bwana. Maana ya Benjamin ni mpendwa wa Bwana. Alafu wewe unapendwa sana na Mungu. Unapendwa sana na Mungu. Sasa wewe ni Benjamin. Benjamin anasemaje? 33:12 Kumbukumbu la Torati. Mpendwa wa Bwana atakaa salama karibu naye. Bwana atamfunika mchana kutwa Naye atakaa katika mabega yake. Naye atakaa katika mabega yake. Benjamin, mpendwa wa Bwana. Wewe Benjamin wa leo ni mpendwa wa Bwana. Biblia nakutangazia utakaa salama karibu na Bwana. Watu wengi wanafikiri kuna usalama mbali na Mungu, lakini wanaotaka baraka za Benjamin wameamua kukaa karibu na Bwana. Ukikaa karibu na Bwana utakaa salama maisha yako yote hapa duniani. Unaweza ukapitia vichangamoto fulani vigumu vigumu vigumu, lakini karibu na Bwana magumu huyarahisisha na kuyafanya mepesi. Anaweza akautoa ugumu kwenye akili yako, lakini ukabaki kwenye mazingira ya kawaida. Wanaokuona wanakutakia pole, wanakuona jamani, amemalizika, ameisha. Lakini kwa Mungu nasema ni salama rohoni mwangu. Haya yanapita, yajayo yanafurahisha. Lakini anasema utakaa mabegani. Ukikaa karibu na Mungu, mahali ambako Mungu anawaweka watu walio karibu naye ni mabegani. Mungu akikuweka mabegani, maana yake ni mahali salama kuliko mahali popote katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Hakuna wa kukutoa hapo katika mabega ya Mungu. Mwambie Bwana, ninaomba unipe baraka ya Benjamini, baraka ya kukaa mabegani mwako, baraka ya kuwa salama mabegani mwako. Na hii ni baraka ya ulinzi wa masaa 24. Lakini kuwa mpendwa wa Bwana, kuwekwa mabegani mwa Bwana ni kuwa chini ya ulinzi wa kimungu masaa 24, lakini pia kuwa na kinga, immunity za kimungu. Sasa unaweza usielewe vizuri kwa sababu Isaya amesema hii masuala mabegani haya. Kitabu cha Isaya 9 na ule mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kubali kusogea karibu na Mungu. Kubali kusogea karibu na Yesu. Uweza wa kifalme uko mabegani mwa Yesu, na akikuweka mabegani kwa Yesu, maisha yako yanakuwa na nguvu za kimungu. Jitamkie, jitangazie, tamka. Imani chanzo chake ni kusikia. Sasa inakuwa kubwa zaidi ukijisikia mwenyewe unaongea mambo ya Mungu. Mimi ni mpendwa wa Bwana. Jitangazie, amka asubuhi, tangaza, mimi ni mpendwa wa Bwana, napendwa sana na Mungu. Licha ya maisha yangu hivi yalivyo, Mungu wangu ananipenda sana. Ninakaa salama mahali pake pa juu. Ninakaa salama mabegani mwa Yesu. Maisha yangu yamebebwa na Yesu. Familia yangu imebebwa na Yesu. Oh, watoto wangu waendapo shuleni wamebebwa na Yesu. Miradi yangu imebebwa na Yesu. Vipato vyangu vimebebwa na Yesu. Uchamungu wangu umebebwa na Yesu. Na Bwana akufanyie kwa jina la Yesu. Baraka ya tano ni baraka ya Yusufu. Baraka ya ubora na vitu vya thamani. Baraka ya Yusufu. Baraka ya ubora na vitu vya thamani. Hivi vitu ni vya hapa duniani, usichanganye na vya mbinguni. Kumbukumbu la Torati 33:13. Kwa habari za Yusufu alisema. Alisema nini Musa? Nchi yake ibarikiwe na Bwana. Nchi, ardhi yako ibarikiwe na Bwana, isiwe na migogoro ya mipaka, ibarikiwe na Bwana. Ardhi yako ibarikiwe, isizae mapoza. Mashamba yako yatoe mazao kwa wakati. Ardhi yako ibarikiwe, nchi yake ibarikiwe. Wewe Yusufu wa leo unanisikiliza, ubarikiwe. Ardhi yako, kiwanja chako kizae nyumba kwa jina la Yesu. Yaani ardhi yako ibarikiwe. Mahali ulipopanda kanisa lipate matokeo, waumini waongezeke, watu waje wajiandae kwenda mbinguni. Anasema nini? Ibarikiwe kwa nini? Kwa vitu vya mbinguni, ardhi yake ibarikiwe kwa vitu vya mbinguni na kwa umande na kwa kilindi kilicholala. Bwana akupe baraka za mbinguni. Kuna vitu ambavyo si vya duniani, lakini mtu mcha Mungu anapaswa kuvipata akiwa hapa duniani. Ulinzi wa kimalaika, ardhi yako ibarikiwe na ulinzi wa kimalaika. Vitu vya mbinguni.
Ardhi yako ikombolewe kwa damu ya Yesu. Vitu vya mbinguni. Bwana akupe amani niwapayo, amani yangu, amani ya mbinguni iwe kwenye ardhi yako, mahali unapokanyaga. Na naposema ardhi, sio tu kiwanja chako. Unanisikiliza unasema sina kiwanja, sina mahali pa kuishi. Nina habari njema kwako. Maandiko yanasema kitabu cha Yoshua 1, kila mahali esol nyayo za miguu yako itakapokanyaga nimekupa. Nimekupa. Popote utakapokanyaga pabarikiwe kwa jina la Yesu, painuliwe kwa jina la Yesu. Bwana akupe baraka za kuongezeka na baraka za ubora na baraka za uzuri, baraka za Kiyusufu, sawa sawa na neno hili la leo. Jitamkie kwa jina la Yesu kwamba mimi napokea baraka ya vitu vya thamani vya mbinguni. Nyumba yangu inapokea baraka ya vitu vya thamani vya mbinguni. Kuna vizuri vimeandaliwa, lakini vya thamani navipokea sasa. Bwana akupe baraka ya ubora. Baraka ya mwisho katika sehemu hii ya kwanza ya leo ni Zabuloni na Isakari. Baraka ya Zabuloni na Isakari. Baraka ya mafanikio ya nje na ndani. Hivi vitu si masuala ya prosperity gospel. Hivi ni vitu ambavyo vimetangazwa kwa watu wa Mungu, ambavyo ni vya kwako ukivitaka na ukivipenda. Kwa kiwango chako cha tafsiri ya mafanikio, kwa namna ya neema Mungu aliyokufanikisha, hicho kitu Bwana ameahidi utafanikiwa sawa sawa na kiwango chako, na usijilinganishe na mwingine. Kila mmoja na upeo wake wa mafanikio. Anasemaje? Kitabu cha 33:18 mpaka 19, Kumbukumbu la Torati. Furahi Zabuloni katika kuona kwako, nawe Isakari. Hawa hizi zimejumuishwa hapa kidogo. Na katika hema zako watawaita mataifa waje mlimani, huku watatoa dhabihu za haki, kwa kufyonza wingi wa bahari na hazina zilizofichwa mchangani. Hii inaitwa ni mafanikio ya nje na ndani. Nje kwa maana juu ya dunia, ndani kwa maana chini ya maji, ndani kwa maana ya chini ya nini? Ya ardhi. Kuna vitu huwa vimefichwa chini ya ardhi, hazina zilizofichwa mchangani. Kabla ya dhambi, vitu kama madini ya dhahabu, almasi, vitu vilikuwa viko juu. Kuna baadhi vimebaki sehemu, viko vichache sana. Anasema na Bwana akaiweka dhahabu ya Ofiri kule kwenye sehemu fulani hivi kule Edeni, lakini leo vimefichwa. Sasa kwa sababu vimefichwa, wacha Mungu wengi wamekuwa washirikina, kwa sababu principle ya kidunia inaamini kupata vitu vilivyofichwa mchangani mpaka utumie ushetani. Kuchimba madini ni mpaka utoe kafara. Tena mtu mmoja akaniambia siku moja kwamba madini ni mashetani. Unatembea na irithi, unatoa irizi, unatoa kafara na vitu kama hivyo. Nina habari njema kwako ukiamua kuchukua baraka ya Zabuloni na Isakari, baraka ya kufanikiwa chini ya ardhi na juu ya ardhi. Mungu ana uwezo wa kugeuza eneo lako ukafanikiwa sana kiuchumi kupitia uchimbaji madini, michanga, kilimo cha mazao yanayokaa chini ya ardhi, viazi, viazi Ulaya, na vitu vingi vinavyokaa chini ya ardhi. Bwana akaviachilia kwako bila kutegemea msaada mwingine wowote isipokuwa kwa Mungu. Na hakuna cha kushangaza, kwa sababu Yusuf, nani anaitwa Isaka, alichimba kisima kule kwa Wapalestina, Wafilisti, watu fulani hivi. Bwana akamstawisha kwa visima vya baba yake, vitu vya mchangani vilitoa maji. Umechimba kisima kwenye shimo, kwenye bwawa lako shambani kwako, akitoi maji, vikatoa maji mpaka wakaja wakavifikia watu kwa sababu ya wivu. Sababu Bwana alimstawisha sana. Na hiki ndicho ambacho ninataka Mungu akutendee kwenye maisha yako siku ya leo. Bwana akupe baraka za chini ya ardhi. Kama unachimba jembe ili upate kitu, kama una drill chini ili upate chochote, kama unafanya vitu fulani hivi vinavyohusisha ardhi, au biashara yako ni ya kutafuta, au vitu vyako unafanya ni vya kutafuta vitu vilivyofichwa fichwa ambavyo haviko wazi sana, Bwana akupe kuona hazina zilizofichwa mchangani, Hazina za mchangani ni nyingi sana katika industry kibao. Bwana akupe kwa jina la Yesu. Hivi ni vitu ambavyo tunaviomba tukiwa hapa duniani. Lengo lake sio ili tuishi kwa kuwatambia wengine. Lengo lake ili tuweze kuwa baraka kwa wengine. Lengo lake ni ili tuweze kufuel kazi ya Mungu iende kwa kasi. Lengo lake ili tuweze kuwa mkono wa Kristo kwa wanadamu wasiopotea, waliopotea na wenye shida na mahitaji mbalimbali. Atakapouliza, nilikuwa naumwa, nilikuwa nahitaji kukaa, nanyeshewa mvua nikisali, nasema Yesu, nilikugusa kwa kutoa bati, nilitoa matibabu kwa wasiokuwa na fedha za kutatua shida zao, nilitembelea wagonjwa, nilifika magerezani, lakini fedha zilizoingia kwangu zilikuwa ni mfereji tu, zilitawanyika. Nyingine zilibaki kwangu, zikaenda kwa wazazi, zikaenda kwa ndugu, nyingine zikaenda kwa mayatima, nyingine ilikuwa ni kodi kwa serikali, watu wakajengewa barabara, wakawahi mahospitalini, watu wakawahi makanisani, lakini nyingine, mfalme wa amani, ziliwekezwa, watu wakapata ajira, wakaendesha familia zao. Kwa sababu ya baraka ulizonipa, watu walisonga mbele katika maisha ya kiroho. Yaani unakuwa ni a channel of blessings, mfereji wa baraka. Lakini pia hii ni baraka ya wateja. Mungu akupe wateja kwenye kitu unachokifanya. Mwisho nitaka nikutie moyo. Tunajifunza baraka za watoto wa Ibrahim, watoto wa Yakobo. Katika hivi vyote ambavyo nimevitaja, 6 vya kwanza katika Jumatano hii, wewe unataka kipi? Unataka kipi? Maandiko yanasema Bwana humpa mcha Mungu matakwa yake. Wewe unataka nini katika hivi? Kama ni vyote, kama ni kimoja, Bwana akutendee kwa jina la Yesu. Bwana akupe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya baraka hizi za watoto wa Ibrahimu, ambazo na sisi kwa kumpokea Yesu Kristo tumefanyika kwa uzao wa Ibrahimu. Katika jina la Yesu ninamwombea mtoto wako sasa, umpe baraka ya ushindi dhidi ya hali ya kufa kufa, baraka ya Rubeni, baraka ya ushindi dhidi ya mauti. Ajenda za vifo zife tangu sasa kwa jina la Yesu kwenye maisha yake. Ajenda za kufilisika, ajenda za kuanguka, ajenda za kuaibika, ajenda za kuachika na kuachana, natangaza kwa jina la Yesu zife tangu sasa katika maisha yake. Lakini Mungu, ninakuomba sana, mpe baraka ya kimungu, baraka ya Yuda. Mpe baraka Mungu wa mbinguni, aweze kuwa na ushindi dhidi ya maadui. Mzingire na wigo wako, mfunike na nguvu zako, mtakase kwa utukufu wako Bwana. Lakini Mungu wa mbinguni nakuomba ukampe baraka ya Lawi, baraka ya kubarikiwa kazi za mikono yake, baraka ya kuzidishiwa, baraka ya kuongezeka kwa jina la Yesu. Lakini Mungu mpe baraka ya Benjamin, ukamweke mabegani mwako, ukamwachilie usalama usio wa kawaida. Lakini pia Bwana mbariki baraka za kina Isakari, baraka ya vitu vya mchangani, chochote atakachokifanya cha mchangani, baraka zisizofichika. Kama anatafuta na baharini, ni mvuvi anatafuta samaki au anauza samaki na vitu vya baharini na vya ardhini. Mungu mtendee, mpe kwa jina la Yesu, kwa sababu haya yote unamfanyia kwa utukufu wa jina lako. Mtendee mambo makubwa, nuru ya uso wako imwangazie. Unapomwandaa kwa ajili ya somo linalofuata, vile vilivyobaki, Bwana naomba ukamlinde na kumtunza. Lakini najua unajua ya kwamba hivi ni vilashalasha tu ambavyo unamwandaa kwa makubwa zaidi, majengo ya ajabu ambayo umemwandalia huko mbinguni, uzima wa milele ambao umempa ndio unambeba kwenye maisha yake tangu sasa. Ninakuomba Mungu wa mbinguni ukamtendee makubwa. Ikiwa anaumwa, muondolee ugonjwa wake kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako Yesu Kristo, namtangazia amepona tangu sasa. Kwa kupigwa kwako Yesu Kristo, ndoa yake Imepona tangu sasa kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwako Yesu Kristo, hiyo malaria, visukari, homa, ukimwi kwa aina yake na kila namna ya magonjwa, uti wa mgongo, vidonda vya tumbo, miguu kuwaka moto, visukari, presha kwa aina zake, Bwana vikomeshe kwa jina la Yesu. Mwisho namwombea baraka ya kuziishi njozi ulizoziweka ndani yake, kusudi uliloweka ndani yake, na mwisho atakapomaliza safari yake ya maisha yake ya awamu hii ya hapa duniani, Bwana akamalize akiwa amevipiga vita vilivyo vyema, kazi akaimalize, na jina lako likatukuzwe kwa huduma yake hapa duniani. Na siku utakapokuja mara ya pili kufufua waliokufa na kutuchukua ambao tukiwa tuko hai kwa neema yako Bwana, mtumishi wako naye akawepo, naye akafurahi katika ile meza ya kioo ambayo umewaandalia, sio sisi tu na wengine wengi ambao watapokea tumaini hili lenye baraka kwa jina la Yesu, amen.